Maanake kuomba na kusali ni vitu viwili tofauti.
Asking and praying are two things different.
Maisha yetu ya kila siku yatakiwa yawe ni maisha ya sala, sio ya maombi.
Our daily life should be the life of prayer and not the life of petitions.
Kwani kwa sababu sala popote pale unafanya, popote.
Because prayer, you can do it anywhere.
Sala ndio ambayo haishi, haina mwisho.
A prayer never ends.
Sala ndio ibada ambayo unaweza ukaifanya kila siku na kila wakati.
A prayer, it is the service that you can do it daily in all times.
Uweze ukasema Mungu nilikushukuru jana, leo sitaki kumshukuru.
You can't say, God, I thanked you yesterday, today, no.
No, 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 no. Manake twaweza vipi kuomba bila kukoma?
How can you pray those season?
Kupitia shukrani.
It is through thanksgiving.
Tutaona mahali pengine ambapo panazungumza hivyo. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo, aiteo, you ask, you desire, you crave for. Wow. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mtu kuliko yote tuombayo au tuwazayo. Sometimes
Wakati mwingine,
linakuja wazo kwamba
a thought comes,
kama ningepata kitu fulani, tayari hilo ni ombi tayari hilo.
if I could have gotten something, that's a prayer already.
Manake it's a desire. You desire to have something.
Ni shauku. Una shauku ya kuwa na kitu fulani.
Kabla ya fanya nini? Kabla ya kuomba. Manake kabla ya kupeleka hitaji lako, kabla ya kupeleka haja yako, kabla ya kumwambia Baba hii ni haja yangu, Baba hii ni shauku yangu, Baba hili ni jambo ambalo nataka ufanye.
Before sending your petitions, your requests, or your needs. Before telling Father, this is my need. Father, this is my desire. Father, this is what I want you to do.
Anza na sala kwanza.
Begin with prayer first.
Anza kwa kumwabudu, anza kwa kumwimbia, anza kwa kumtukuza, anza kwa kumshukuru.
Begin by worshiping Him, by singing to Him, by glorifying Him, by thanking Him.
Usije ukasema siwezi kuimba. Je, huwezi kushukuru? Na hakuna ambaye hawezi kuimba.
And nobody cannot sing.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Are you there? Nasema ombeni.
Bila kukoma.
Namna gani tunaweza tukaomba bila kukoma? Sasa hilo neno ombeni bila kukoma, hilo neno kuomba, it is proseuchomai, maana ni sala, sio hitaji.
It is not a need.
Sijui kama umeona nani Teddy, kama umeangalia hapa.
Yes, prophet of God.
It is the term proseuchomai.
Prosecumai.
Maana yake hapo anasema hivi, msali bila kukoma. Sio kupeleka haja zenu.
Not to send your petitions
Sio kwamba pelekeni haja kwa Mungu au takeni kutoka kwa Mungu au muwe na shauku ya mambo.
or desire from God,
Hapo anasema muwe ni watu wa sala bila kukoma. Kwa sababu ni sala pekee ambayo inaweza kufanywa bila kukoma.
because it is only prayers which can be done without ceasing and not a need.
Sio ombi, sio hitaji. Kwa sababu mahitaji, the moment tunaposema Baba kitu fulani, asema msipokuwa na shaka tayari mmepokea.
Our needs, pale tunaposema Father this, if you do not have doubt, you have received.
Tumeona kwenye Marko. Maana kama nimepokea, hakuna sababu ya mimi kuendelea kulitamka tena hilo au kulileta tena kwa Mungu hilo.
If I have received, there is no need of me keeping on declaring it or bringing it to God.
Kwa je, jambo gani au ni ombi gani la mimi kuomba? It is sala, it is communion with God, it is worship, it is thanksgiving.
Ni ushirika na Mungu.
Tena
Ombeni bila kukoma.
English,
Pray without ceasing.
without ceasing. Without ceasing. Haijasema ask without ceasing. You see it?
No.
Kiswahili kidogo kina tohoa tofauti. Anasema pray without ceasing. Remember Marko, whatever you ask when you pray. Sio unaona vizuri? Yoyote mliombayo mkisali. So praying ni kusali. Kwa hata hapa itakiwa aseme salini bila kukoma, sio ombeni bila kukoma. Salini bila kukoma. Proseuchomai. Worship without ceasing. Give thanks to God without ceasing.
Abudu pasipo kukoma. Mshukuru Mungu pasipo kukoma.
Praise him without ceasing.
Msifu pasipo kukoma.
Sasa anasema how How can you pray without ceasing?
Unawezaje kuomba pasipo kukoma?
How can you pray all the time?
Unawezaje kuomba wakati wote?
Kuna version nyingine ya Biblia ya Kiingereza inasema pray all the time.
Pray all, yes, man of God, is English.
Is it Message or what?
Is English.
Is English. It says pray.
Yes. Pray at all times.
Pray at all time. How can you pray all time?
Unawezaje kuomba wakati wote?
Ndio maana nikasema, je, unaweza kusema Baba nipe fedha wakati wote, ukasema Baba nipe fedha hata wakati ambao tayari umeshapata, ukamwambia Baba nipe fedha? No. Maana shukrani ndiyo sala ambayo unaweza ukaifanya wakati wote.
Thanksgiving is a prayer you can do at all times.
Wangapi wananielewa? Yes. Then anakuambia kwa namna gani? Okay. Ombeni bila kukoma. Maana fanyeni sala wakati wote bila kukoma. Kwa namna gani? Mstari wa 18. 18.
Shukuruni kwa kila jambo,
Ni kwa kushukuru kwa kila jambo. Huwezi ukasema Baba nipe maji ya kunywa kila mara, kwa sababu kuna wakati tayari maji ushapokea umepata.
You can't say, Father, give me drinking water all times.
Nini kinafuata? Baba nakushukuru kwa ajili ya maji ya kunywa. Sasa kuna mwingine ambaye anakuwa amemature enough, ambaye anajua kwamba katika Kristo Yesu vitu vyote vimeshafanyika. Yeye hauwezi ukamkuta kwamba sasa Baba nipe. Maana huwezi ukamkuta aka ask. Yeye wakati wote atasema Baba thank you. Maana wakati wote ni wakati wa sala. Baba, Father thank you. Hata kama nahitaji fedha, na Baba nakushukuru kwa kuwa najua fedha zinakuja. Hallelujah.
Amen.
Hello.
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 Proseuchomai. Worship, praising God, glorifying God, giving thanks to God.
Mabudu, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu.
Fungua Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3
Colossians chapter 3
mstari wa 17.
verse 17.
na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Na yote mfanyayo, na yote na yote na kila mfanyalo, iwe kwa neno au kwa tendo. Manake when it is in term of speech or it is in term of action,
Inapokuwa katika namna ya kunena au katika namna ya tendo, lolote mlifanyalo,
whatever you do, lolote unalofanya, iwe ni kupitia sauti au kupitia tendo, lolote mfanyalo fanyeni kwa jina.
maybe it is through the voice or through an act, whatsoever you do,
Ayayayaya. Fanyeni kwa jina la Bwana Yesu. Mkifanya nini? Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Unajua mwingine sasa nitawezaje mimi wakati wote kuomba tu kuomba tu? Nawezaje?
how can I?
Kabla sijapika niombe. Naomba vipi sasa? Baba, Baba, Baba nisaidie niweze kupika vizuri au? No. Kabla sijakula niombe. Baba sasa ninakula nisaidie nile nisikwamwe au? No. Kwa jina la Yesu Kristo Baba asante ninakushukuru ninapika. Oh, kwa jina la Yesu Kristo Baba asante nakushukuru nimemaliza kupika. Kwa jina la Yesu Kristo Baba asante ninakushukuru ninakula sasa. Wangapi wananielewa? Shukrani ndio sala ya wakati wote. Umemaliza?
Thanksgiving is the prayer of all times.
Oh Baba asante ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo nimemaliza. Asante Yesu Kristo. Asante. Maanake unapolitaja lile jina asante Yesu Kristo,
When you mention that name, thank you, Jesus Christ.
unakwenda kazini. Oh, asante Yesu Kristo ninakwenda kazini.
Thank you, Lord Jesus Christ, I'm going to work.
Oh, asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo nimerudi. Oh, asante Yesu Kristo nimepata usafiri. Asante Yesu Kristo mahali nilipokaa. Oh, asante Yesu Kristo kwa ajili ya ujirani yangu. Oh, asante Yesu Kristo. Wangapi wananielewa? Mkimshukuru Mungu Baba, maana unaposema asante Yesu Kristo umeshamshukuru Mungu Baba. Come on.